Katibu mkuu wa huduma ya Two Equal One, yaani mbili ndani ya moja, Askofu Dr. Burton Yuda amewataka wanachama wa huduma hiyo nchini Tanzania kufanya watakayoelekezwa na viongozi wao badala ya kuwaza na kudai miradi pekee, kwani swala la miradi ni zawadi baada ya kuzingatia mafunzo. Dr. Yuda ameyasema hayo hivi karibuni wakati wa kongamano la wanandoa wanaojiandaa kuingia katika ndoa na wajane lililofanyika katika kanisa la PRA jijini Dodoma.
Cha msingi, fanyeni yale yanayowahusu ninyi sawasawa na maelekezo ya Tuko One. Miradi ni zawadi. Zawadi huwezi kuuliza lini zinakuja. Zawadi huwezi kuuliza maswali. Yaani mtu umempa hela bure atazihesabu? Tumeona watu wa Mungu. Msingi, viongozi wa mkoa watatengeneza makundi ya ndoa 7 7, sio ndoa 15 kama yule jamaa aliyosema. Tuko One ni ndoa 7. Katika ndoa 7, ndoa moja wanakuwa viongozi. Mtafanya mafundisho, mtatuma vikripu vya dakika moja kwa kiongozi wenu wa mkoa, na yeye ataleta kwetu, tutapeleka huko. Hatua ya pili, kama kuna mtu kuna somo limemsaidia, mtachukua klipu za ushuhuda. Hiyo ndio kipengele muhimu hicho unachokitamani, kwamba umebadilika kwa kiwango gani kupitia haya mafundisho. Je, hutamgeuka mwenzako? Tunaelewana jamani, eh? Si tunaelewa vizuri? Kwa hiyo tuna nafasi yetu tumeachiwa tufanye.
Hapa katibu huyo akataja msingi wa huduma ya Two Equal One.
Ya wawili sawasawa na mmoja, msingi wake ni mafundisho ya ndoa. Huo ndio msingi wake. Watoto wajane hao si ni wanandoa. Wajane mume wao ni Yesu, na Yesu hawezi kubadilika. Ndio maana usajili wao hauhitajiki picha ya aina yoyote, kwa sababu mume wao hawezi kubadilika. Wanandoa ambao wameolewa na binadamu kama mimi huwa wanabadilika binadamu. Jamani, tusidanganyane, si ndio eh? Mtu akifanikiwa anaanza kumwona mke wake kama mzee, si amekuwa mweusi sana, kwa sababu amepata nini jamani? Na ndiyo maana kwenye usajili tunahitaji picha zao wote wawili na namba za vitambulisho, sawa, ili mmojawapo akibadilika kesho kwenye mafanikio, tutamtafuta yule aliyeachwa aje asimame kwenye mali zile za Tuko One, kwenye ile familia, aendelee na watoto wake. Huyu aliyeleta mwingine, sisi tunaamini ndoa ni ya mume na mke. Umeleta mwanamke mwingine, yule mwingine tunamuita shetani, wala hatufumbi macho.
Dr. Yuda akataja jinsi baadhi ya ndoa za Wakristo na viongozi wao zinavyoongoza kuvunjwa mahakamani.
Msingi wa tatu ni mafundisho dhidi ya vijana. Tunasema ndoa tarajiwa. Hawasomi shule, wamemaliza, lakini wanasubiri muujiza wake wa mume au mke. Haachi hovyo eti aingie kwenye ndoa halafu hajui chochote. Mimi nilikuwa sehemu moja, nilikuwa kongamano moja nje ya nchi, nikasema ni Tanzania peke yake wanaotoa cheti bila kumaliza mafunzo. Tanzania peke yake. Nayo ni elimu ya ndoa. Tunakusimika hapa, unamvalisha pete, tunakupiga cheti. Hujui kwenye ndoa kuna nini? Unaona? Unaenda ukikutana mambo kule ni ya kwako wewe. Msajili alishamaliza, anajua umehitimu. Elimu zingine zote lazima ufanye mtihani ushinde.
Usome mtihani ushinde. Sisi Tanzania elimu ya ndoa utaijua kwa vitendo. Yakikushinda utajijua mwenyewe. Ndio maana unakuta ukienda ukaangalia mahakamani, ndoa zinazoongoza kuvunjwa mahakamani ni ndoa za Wakristo. Fanyeni utafiti, sawa? Mimi nimefanya utafiti nilipokuwa nachukua PhD yangu, nilifanya dissertation kwenye eneo la mahusiano. Kuna migogoro mikubwa kwenye ndoa za maaskofu, wachungaji, wazee wa kanisa. Afadhali kwa washirika, wachungaji na maaskofu wanaishi kwa matumaini, kwa kuvumilia sana. Nilifanya dissertation nchi 17 za Afrika, niliona hiyo shida ni kubwa sana. Sawa, watumishi wa Mungu, lazima tukubaliane, Two Equal One imekuja kuponya kanisa la Tanzania.
Na hii ndiyo kauli ya mkurugenzi wa huduma hiyo nchini Tanzania, Askofu Amos.
Watu mara ya kwanza walipokea mawazo hayo kwamba wanakuja kujengewa makanisa, kuwezeshwa kwenye ndoa, ili mchungaji anapotoka madhabahuni akirudi nyumbani asiwe na uhitaji. Ilikuwa ni hivi, lakini bado huduma hii haijaondoka katika mpango huu. Kitu kinachoanza ni maarifa kwanza, maarifa kwanza. Na ndio maana ukisoma katika maandiko matakatifu katika kitabu cha Hosea, Biblia inasema watu wangu wameangamizwa kwa kukosa maarifa, kwa sababu wamekataa maarifa. Kwa hiyo mtu anapokuwa na maarifa, hata kama ukimwezesha, anaweza akatumia vizuri. Katika masomo 12 kuna somo moja ambalo linasema nguvu ya makubaliano. Maana yake mama anapofanya biashara na baba anapofanya biashara, wanapokuwa wamerudi nyumbani, wanakaa wanakubaliana nini kianze na nini kibaki. Kwa hiyo elimu kwanza, halafu mengine yanafuatia. Kwa hiyo Two Equal One inafundisha maarifa kwanza, halafu kitu kingine.
John Israeli, Banda Media, Dodoma, Tanzania.